Crazy Rocket now available on PMBet.
Mengine, kuna matawi mengine tutaalika wawakilishi wao, kwa sababu lengo la uzinduzi pia huu kufanya kuwa mkubwa, tunataka pia matawi mengine yaone leo kwamba kuwa na tawi haimaanishi tu kuwa na ofisi ni daftari. Tawi likawa na shughuli mbalimbali za tawi kama tawi na ukavutia watu wengi kuja kujua. Kwa hiyo kuna matawi tutayaalika kwa ajili ya kuja na wao kujifunza, kupata uzoefu, wakienda kwenye matawi yao waende wakafanye sherehe nzuri kwa ajili ya kuitangaza zaidi klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo matawi mengine tutayaalika. Kuna matawi tutapiki baadhi ya wawakilishi watakuja kwa ajili ya uzinduzi, lakini umri utazingatiwa. Kuna matawi mengine hapa, kwa sababu mwalike mzee Shabani Uda, taalika msaidizi wako. Swali la mwisho, karibu.
Mwenyekiti, kuna swali limetoka.
Sheikh, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale wewe mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje waenjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fuko ziko nyingi.
Fuko ziko nyingi.
Kama kuna mzee ana hamu na maji, mwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije upepo tafadhali, usije upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka uwe umealikwa. Bwana wewe mzee wetu nakuomba uje. Sasa tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wake umevuka, tunataka awe mgeni pale.
Hatutaki mahusia.
Sisi tulikuwa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiongane msimuone kwa sababu katiba imempitia.
Hatutaki mahusia kwa. Sasa basi tu.
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, tu have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nikwambia kuna makundi maalum tutayaalika. Katika hayo makundi, makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta hana connection, upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Tutakutana na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Bado umetoka zangu Mbeya hapo. Nipiga hivi na hivi hivi na hivi, nataka kukutana na wewe, mmekutana naye mnazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu waambie watakuwepo siku hiyo pale.